Innal Islamu umekuja kufuta batil. Qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Sema e Muhammad, kuambia umma wako, jaa al-haqqu, imekuja haki, wa zahaqa al-batil, na imefuta nini? Batil. Innal batila, hakika batil kana zahuqa, ni yenye kufutwa, ishafutwa, ni yenye kufutwa, ishafutwa tayari batil, ambayo ni ile kuwadhulumu watu haki zao, kuwatukana watu, mwenye nguvu kula vya maskini, asiyekuwa na uwezo kutumikishwa. Lakini Uislamu ulivyokuja umeyapambanua yote na kuyaweka sawa. Haitakiwi kuuliwa mtu, mtoto, yani mtu aina yoyote, lakini pia mpaka hao makafiri hao ambao tunaona kuna kwenye sherehe hapa tutakuja kuwaona, wapo ambao kwamba tuna haki ya kuishi nao kama unavyoishi na Muislamu atakavyokuijilia kwako, una haki ya kuishi naye kama unavyoishi na Muislamu. Tena unatakiwa umlinde zaidi kuliko unavyomlinda Muislamu. Tutakuja kuiona kwenye sherehe ya hii qatlun nafs, kuua nafsi. Sasa ndugu zangu, tujitahidini sana kukaa kwenye hizi darasa. Ni darasa za muda mchache, lakini zina faida kubwa sana kutokana na mujitamaa unaotuzunguka kwa sasa. Hatujui haki zetu baina yetu sisi na ndugu zetu, lakini na watu ama na jamii inayotuzunguka, lakini na wale watoto ambao tuko nao. Maana mtu mwingine anaona kuua kwake ama kutoa mimba kwake ni kitu ambacho hakina dhima mbele ya Allah. Anaona hiki si kijusi tu, lakini iko kijusi tayari wewe mwenyewe ulitokea katika nini? Ulitokea kwenye nini? Kijusi. Antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, mlipokuwa jini, kitu kisichoonekana katika matumbo ya mama yenu. Anayejua ni nani huyo? Ni Allah. Kisha akatukataza kitu gani hapo? Fala tuzaku anfusakum, msizitakase, msijitukuze, msizikweze nafsi zenu. Yani usije kukaa mbele ya watu ukajitukuza kwamba mimi ni mbora kuliko mwingine. Fala tuzaku anfusakum, msizitakase nafsi zenu, msijitweze mbele za watu. Huwa a'lamu bikum, Allah yeye ndiye anayewatambueni. Bimanittaqa, baina yenu ni nani mcha Mungu? Allah ndiye anayewatambueni. Nyinyi hamwezi mkajijua. Unaweza ukajiona unafanya hivi hivi hivi, lakini mbele ya Allah ukawa si chochote kuliko yule unayemdharau. Unaweza ukamwona mtu si chochote si lolote, huyu hata akifa kwani ana faida gani? Subhanallah. Unajua baina yake na Allah tabaraka wa taala kuna siri gani? Maana unaweza ukaongea neno la kashfa, kumkashfu mtu kwamba we hata ukifa huna hasara yoyote. Mtu sana anaweza akaongea maneno kama ya kifedhuli, lakini huyu unayemwambia, je, unajua bainahu wa baina Allah? Hal lahuma sirran? Unajua kwamba baina yake na Allah, je, kuna siri baina yake na Allah? Je, kama baina yake na Allah kuna siri nzito, ni mtu ambaye kwamba anafanya ibada za siria kwa wingi, alafu namwambia hana faida hata kifa. Fala tuzaku anfusakum, msizitakase nafsi zenu.